E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na picha za familia, tuko na picha za familia Aziz Ki, Hamisa Mobetto pamoja na watoto wao Dylan pamoja na Fantasy. Hawa sasa hivi ndo familia ya baba mwenye nyumba Aziz Ki. Unaona bwana, so sasa hivi hii ndo familia. Ukisikia familia basi ni baba, mama na watoto, au sio? Ya, kwa hivyo kuna picha hapa ambayo inaonyesha Aziz Ki akiwa na watoto wake pamoja na mkewe Hamisa Mobetto. Komenti za watu hapa ni nyingi by the way, wengi wakimpongeza Aziz Ki kwa kukubali kumuoa Hamisa Mobetto licha ya kuwa na watoto, lakini moyo wake umependa pale na ameingia naye kwenye ndoa. Kwa maana yake sasa hivi japo sio 100%, lakini atakuwa anasimama kama baba pale ambapo anahitajika kusimama kama baba, au sio? Ya Fantasy babake yupo Majizo anahudumia. Diamond yeye ndo kidogo ameshajitoa, kwa hivyo Hamisa ndo alikuwa anapambana mwenyewe. Kwa sasa hivi familia inaenda kupata kiongozi baba ambapo atakuwa anasimama kama baba pale ambapo anahitajika, au sio? Kwa hiyo watu wanampongeza sana Aziz Ki kwamba jamani mwanaume wa shoka. Kuna watu ambao wanawapenda wanawake, lakini akiambiwa kwamba bwana yule mwanamke ana mtoto, au mwanamke akija akasema bwana mimi na mtoto, au akijua kwamba jamaa ana date na mwanamke mwenye mtoto anaraza kweli kweli. Lakini Aziz Ki moyo wake umependa pale na amejiweka safi kabisa. Hapa huyu akaja akasema familia, baba, mama na watoto, kwa sababu kwamba huyo binti kasoro rangi tu wanafanana sana na mama yake. Yakasema kwamba Majizo akatuharibia mtoto wewe. Sasa kwamba hujakosea, babake mtupu, kwani akiwa mweusi sio mtoto? Wanaume zetu waume zetu napitia magumu hapo, lazima ulipe ada mtoto ambaye sio wako, ngoja ni kuu. Eti waume zetu napitia magumu hapo, lazima ulipe ada mtoto sio wako, ngoja ni kuu. By the way, huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba wanaume zetu wanapitia magumu, kwamba hapo Aziz Ki lazima alipe ada kwa mtoto ambaye sio wake. Kama mtu umempenda kulipia ada kwani shida nini? Unaona bwana, kama kitu kiko ndani ya uwezo wako. Sidhani kama kuna tatizo hapo. Ndo ile kauli wanasema ukipenda boga penda na ua lake, au sio? Yeah. Huyu akaja akasema pia kwamba hii picha ya kwanza ningeomba iwekwe bango pale kwenye airport. Yakasema pia kwamba mashallah, Mungu abariki familia hii. Mashallah, so beautiful. Mungu ni mwema. Watoto wa Aziz Ki wamekuwa kwamba watoto wa Aziz Ki wangekuwepo hapo ingenoga zaidi. Yakasema pia kwamba yani vitoto vinatabasamu jamani. By the way, yeah, nilikuwa nimesahau hichi kitu pia. Azizi pia ana watoto, kwa hivyo ameongeza idadi ya watoto, au sio? Yeah. Basije kuna watu ambao wanadhani kwamba labda Aziz Ki hana watoto ila ameoa mke mwenye watoto. Hata Aziz Ki pia naye ana watoto vile vile. Mashallah, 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 hadi sasa tumeshapitisha. Anasema kwamba tumeshapitisha hilo. Ally Kamwe ni uncle. Kwa sababu kwamba good family, love it, favorite picture. Nawapenda jamani. Huyu akaja akasema kwamba familia ndo kitu cha kwanza katika maisha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ikawe heri kwenu katika ndoa yenu, baraka za Mungu ziwe juu yenu. Huyu akaja akasema nawapenda sana jamani, nafurahi kuwaona mko pamoja. Tu handicap away. Kwa sababu kwamba wanaanza maisha na watoto wote hao. Huyu akasema kwamba ulitaka aanze na wewe, kwa sababu kwamba nyamaza shogangu, watakuchamba bure. Kwa sababu kwamba kuna shida kwani kwamba ni wengi au mbona hata Aziz Ki na watoto wawili? Kwa hiyo mtu akiwa na watoto hatakiwi kuolewa, wanawake bwana. Kwa sababu kwamba hawa watoto wakikua hao wakijipata kimaisha ndo mtaelewa Aziz Ki kwa nini alikubali kuwalea.
Yakasa kwamba alafu kumbuka aliye comment ni mwanamke. Huzuni kweli kweli, yaani mtu hata hujui kesho yake. Leo aolewe, azae, aachwe, afu mume afe. Kwamba aachwe au mume afe, atokee mtu asiolewe kisa ana watoto. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake ise. Why not? Sio uchoyo, Hamisa anajiweza, so sio goalkeeper. Huyu akaja akasema kwamba kupeana mizigo tu jamani. Kwanza kwa mizigo wakati kwamba mizigo wakati huu, ila wakikua na wakajipata kimaisha wala sio mizigo. Kwamba bwana kama ni mizigo basi ni wakati huu tu, lakini wakikua hata hakuna mizigo. Kwa sababu kwamba ghafla nimemuona Majizo, karudi kuangalia vizuri na namuona Fantasy, kwamba namuona Fantasy mashallah. Yakasa kwamba kweli hapa amefanana sana na babake sana, yani huyo mtoto. Mara ukute watoto wa Hamisa Mobetto wanavyozidi kukua, kumbe wanafanana na baba zao. Sasa sijui itakuwaje kwa Dylan na Diamond. Kwa sababu kwamba huyu mzee anko sura personal. Yakasa pia kwamba hata angelikuwa 10 kwani kuna shida? Kwa sababu kwamba mashallah, Mungu awe pamoja nao daima. Hii ni nzuri, nimependa, wamependeza sana mashallah. Mama K ila katoto kwamba ila katoto katatoka mashallah, kwamba Hamisa ni mjamzito. Yakasa pia kwamba wanaenda kuendeleza maisha, sio kuanza maisha. Eti wanaenda kuendeleza maisha na sio kuanza maisha. Haya bwana, mashallah, mpendezana sana, ila Hamisa bwana ni mzuri mashallah, mrembo kweli kweli. Mimi nasubiri huyu Aziz Ki na Hamisa wawe wakwe zangu. Nitatoa ng'ombe 40.